Hakikisha zile dhahabu zinazokwenda. Mimi sitavumilia. RC na kwa hiji, hata wewe mtu wa CCM ananunua dhahabu alafu anakwenda nayo huko nje. RC nina vijana nitamkamata mwenyewe, alafu namwambia RPC wa kanda maalum, hebu simama. Unawajua sana na wote wako chini yako, kamata weka hapa waje wauze dhahabu.
Nawajua kidogo.
Sio kidogo bwana, wewe vipi bwana? Kama kidogo tunakwambia kidogo, mimi nakujua. Na sasa wewe ni kwa sababu ni mtu wa usalama huwezi kusema sana. Lakini tumpeni RC nguvu ionekane amejenga jengo ya kuuza dhahabu. Sisi Chama cha Mapinduzi hatutakubali kuona watu tena wanatorosha dhahabu wanapeleka nje, wakati rais wetu ameamua kututengenezea soko katika nchi ya Tanzania. Hii soko ilikuwa ipo, lakini sasa imetengenezwa. Chama cha Mapinduzi mkoa tuko na wewe pamoja, ujisikie vizuri. Mimi nimefurahia kwa sababu hii moja kabisa ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, ambaye hata rais akiona kwenye mitandao, akiona kwenye TV atasema mkuu wa Mara nilivyoagiza ametekeleza. Na hapo sio kwamba nini, ujue kwamba hapo anakupima. Inayokuja kuja mwaka kesho ni uchaguzi, unaweza kusikia nini nini basi. Kwa hiyo unapofanya mara moja tunakuomba, kwa sababu leo mlifurahisha na Mungu akubariki. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa tunakupongeza kwa kazi uliyofanya na Mungu akubariki. Nilikuwa nataka ulete wakina Mwinyi wote hapa na wafanyabiashara wa dhahabu wote kutoka Tarime, ambayo wewe ni marafiki zako ulikuwa nao Mwanza. Wewe umekuja mwenyewe lakini umeacha. Nenda waambie hivi, sasa watoke Mwanza walete wanunue dhahabu Mara, waje wajaze nyumba hii ambayo RC ametengeneza.